Juza kutoka uwanjani.
Simba Sports Club inaungana na timu za Azam, Biashara pamoja na Young Africans katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la TFF baada ya hii leo kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ya John Raphael Bocco kunako dakika ya 22 ya mchezo na lile la dakika 42 ya mchezo, huku bao la tatu na la mwisho na la ushindi katika mchezo wa leo likifungwa na Meddie Kagere kunako dakika ya 78 ya mchezo. Kwa hivyo Simba utakwenda kukutana na Azam FC katika hatua ya nusu fainali, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Majimaji pale Songea, huku fainali ya pili kati ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Biashara itachezwa katika uwanja wa Al Hassan Mwinyi pale Tabora. Nusu fainali mbili ambazo zitawatoa wana fainali ambao fainali itaenda kuchezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Kwa kile ambacho wamekizungumza walimu baada ya dakika 90 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, utakwenda kukisikia kesho kwenye hili game. Kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Nasibu kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tumeshuhudia mchezo huo Simba wakiwatoa Dodoma Jiji. Mechi ya pili, mechi ya tatu Simba tena Dodoma Jiji. Lakini zote Dodoma anapoteza.
Zote Dodoma anapoteza.
Mbili za ligi washamaliza za ligi.
Walicheza moja Dodoma ambayo iliisha 2-1 kama sikosei.
Na hapa ilishacheza tayari.
Walishacheza tayari.
Kwa hiyo hii mechi tatu msimu huu.
Zote amepoteza.
Lakini Mbwana Makata zote anashindwa kuchukua point.
Amekuwa mteja. Yaani ana perform vizuri katika mchezo kama una kwa mfano game leo kuna muda ulikuwa unaona Dodoma anacheza vizuri. Wanatengeneza nafasi, wanavyofanya transition kutoka nyuma, anakuja Mkandala, anamtafuta Karihe, anamtafuta Mbundo, walikuwa wanaenda vizuri, lakini cha ajabu wakikaa wamewekwa. Kwa mfano mwanzoni magoli mawili ya Awlo wamefungwa ni uzembe wao wa walinzi wao, hususan mlinzi wao Samson Mbangula kama sikosei.
Kuna mlinzi yule alosababisha penalty.
Alafu akaja akamgongesha tena Bocco mpira kwenye mguu.
Penalty ile ndio maana unajua kuna wakati mwingine sorry, wachezaji wale wacheza miaka ya nyuma kidogo huwa wanawaambiaga wachezaji wa sasa hivi, nyinyi bwana hamna kitu bwana. Yaani ukiangalia ile penalty namna alivyoisababisha, ule mpira umepigwa, ukiutazama mpira unakimbia kutoka nje ya 18.
Yeah.
Beki ingawa striker yuko mbele, beki anakuja anaona kabisa huyo namna anavyokwenda na mimi nikimgusa utatengeneza contact ambayo huyu lazima ataenda chini.
Obstruction.
Wakati inachotakiwa pale ni kumpisha tu, kwa sababu yule striker ataenda kufuata mpira kule eneo la nje ya 18. Kwa hiyo unachoenda unaziba tu hivi. Lakini beki anakwenda analazimisha, wanagongana, anasababisha penalty. Mimi nilisikitika sana.
Aina ya walinzi wetu tulionao.
Sana, nikasema yani beki huu mpira unakokwenda hauna madhara. Unatengeneza contact ya nini? Mpishe, nenda mkakutane kule pembeni, afu kunyuma watu wanakuja wanakava.
Lakini Luambano huwezi kushangaa aina ya defenders tulionao. Mfano mrais ni Namungo alivyocheza kimataifa Luambano.
Kuna kazi kubwa sana.
Utakumbuka zilipatikana penalti 4 kama si 5 katika michezo takriban miwili au mitatu. Kwa aina ya mabeki tulionao.
Unajua, lakini pamoja na hilo Priva, mimi napishana naye kidogo kwa sababu Simba ni product ya misimu minne ya Champions League.
Kwa hiyo ndo mabeki wafanye tu makosa ambayo yanaweza yakazuilika.
No, simaanishi wafanye makosa. No, simaanishi wafanye makosa. Naongelea ukiongelea timu kama Namungo labda ama KMC walivyokuwa wanacheza kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Simba amepitia dhahama dhoruba yeye mwenyewe kwenye baadhi ya mashindano.
Au
Umeelewa? Kwa hiyo sometimes unajua Alex, unaweza ukawalaumu sana mabeki, lakini baadhi ya vitu vinakuja with experience. Yaani baadhi ya vitu vinakuja kabisa with experience. Yaani ni kwenye kila kitu, kila kazi. Umeona? Yaani vinakuja na experience kabisa. Na ukiangalia namna hata positioning ya ilikuwa ni Miquissone ile ama ilikuwa ni Morrison ile penalty.
Morrison.
Ilikuwa ni Morrison.
Morrison.
Angalia positioning yake na namna ambavyo aliweza kuingia kwenye mwili wa mtu. Zile zote ni kuwa kabisa na namna ambavyo unajua kucheza na watu.
We, Coutinho ile amekosea beki.
Si ndio? Lakini kwani makosa yanasababisha.
Wala sasa sio issue ya Morrison. Yaani ile beki mwenyewe automatic ni uzembe wake. Kwa sababu mtu anapita mbele yako, unatanguliza mguu wa nini?
Ndio nachokwambia.
Yaani pale kilichokuwepo ni nini?
Ni mahesabu.
Achana naye.
Nimechozungumza, ule mpira direction yake ulikokuwa unakwenda ulikuwa uendi straight kwenye lango.
Yeah.
Kwa hiyo yule beki walikuwa kwa wawili. Bahati nzuri Morrison kamwahi mbele kwenye yuko kwenye 18. Alichokuwa anatakiwa Morrison sio kwamba mpira kaumiliki, bado anaufuata huko mbele.
Anaufuata, Lakini sio kwamba ulikuwa mbali naye.
Yeye takiwa ni kuwa nyuma yake, au kuwa mbali naye, kuwa nyuma yake ili akazibe njia, kwa sababu either ampige chenga au apige cross kwa namna mpira ulikokuwa unakwenda.
Sawa. Yeah.
Sasa akatengeneza contact. Ndio hivyo, lakini hatuwezi kusema, unajua wakati ule pale uwanjani inawezekana
Ndio nachosema Alex, kwa sababu yale matukio aina ile mimi ndo nasema nimeyaona.
wewe nimekuelewa, Simba amepita kwenye njia ya Golgotha.
Golgotha, yani mpaka Simba anafika level hiyo unasema sasa hivi kama alivyokuwa anasema kocha wa ni alikuwa ni Kagere kwamba inafika sehemu unasema tu Simba
Wamekuwa manake.
Wewe yaani tucheze tu, tumalize, punguza idadi ya magoli.
tucheze. Yeah, kwa sababu hata tena Priva mwenyewe wakati mechi inaendelea kuna pasi amepiga ukasema no, sio Mkandala.
Mkandala. Ipi?
Yeah, nilikuwa tunatofautisha. Kuna pasi amepiga Mkandala kwenda pembeni. Ilienda pembeni ikatoka. Alafu wakati huo huo mpira uliofuata ilikuwa ni offside, goli la Morrison.
Bwali amepiga pasi.
Amepiga Bwalya pasi ile ile. Ukiangalia vision ya wachezaji hao wawili ni mbili tofauti, kwa sababu wote walikuwa na option ya aidha kupiga pembeni ama katikati ya mabeki wakati, na Bwalya alichagua eneo sahihi. So ndio hizo zinakuja na experience. Kwa hiyo
Okay.
Kwa tukubali kwamba wana utofauti.
ni utofauti.
Shida ni quality ya mabeki wetu.
Okay, michuano hiyo, mchezo mwingine ulianza majira mapema kabisa saa 10 jioni ambapo CCM Kambarage pale Shinyanga, Azam ikafanikiwa kutinga nusu fainali kwa kuifunga Rhino Rangers mabao 3-1. Mabao ya Azam yamekomesha nyavu na Ayubu Lianga, Obrey Chirwa pamoja na Agrey Morris aliyefungwa kwa mkwaju wa penalty, huku bao la Rhino Rangers likifungwa na Selemani Abdalla. Hivyo timu hizo Azam na Simba zitakutana katika mchezo wa nusu fainali ya pili ambayo itapigwa kwenye uwanja wa Majimaji pale Songea mkoani Ruvuma, huku nusu fainali ya kwanza ikichezwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, baina ya Biashara United dhidi ya Young Africans. Fainali tunakutana Kigoma kule Lake Tanganyika kwenda kula migebuka.
Kigoma. Niambie kubuka hoteli mapema kule.
Azam Biashara pamoja na Young Africans katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la TFF baada ya hii leo kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ya John Raphael Bocco kunako dakika ya 22 ya mchezo na lile dakika 42 ya mchezo, huku bao la tatu na la mwisho na la ushindi katika mchezo wa leo likifungwa na Meddie Kagere kunako dakika ya 78 ya mchezo. Kwa hivyo Simba utakwenda kukutana na Azam FC katika hatua ya nusu fainali, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Majimaji pale Songea, huku fainali ya pili kati ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Biashara itachezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Nusu fainali mbili ambazo zitawatoa wana fainali ambao fainali itaenda kuchezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Kwa kile ambacho wamekizungumza walimu baada ya dakika 90 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, utakwenda kukisikia kesho kwenye hili game. Kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Nasibu kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tumeshuhudia mchezo huo, Simba wakiwatoa Dodoma Jiji. Mechi ya pili, mechi ya tatu Simba cha Dodoma Jiji. Lakini zote Dodoma anapoteza.
Zote Dodoma anapoteza.
Mbili za ligi, washamaliza za ligi.
Walicheza moja Dodoma ambayo iliisha 2-1 kama sikosei.
Na hapa ilishacheza tayari.
Walishacheza tayari.
Kwa hiyo hii mechi tatu msimu huu.
Zote amepoteza.
Lakini Mbwana Makata zote anashindwa kuchukua point.
Amekuwa mteja. Yaani ana perform vizuri katika mchezo kama una kwa mfano game leo kuna muda ulikuwa unaona Dodoma anacheza vizuri. Watengeneza nafasi, wanavyofanya transition kutoka nyuma, anakuja Mkandala, anamtafuta Karihe, anamtafuta Mbundo, walikuwa wanaenda vizuri, lakini cha ajabu wakikaa wamewekwa. Kwa mfano mwanzoni magoli mawili ya awali wamefungwa ni uzembe wao wa walinzi wao, hususan mlinzi wao Samson Mbangula kama sikosei.
Kuna mlinzi huyo alosababisha penalty.
Alafu akaja akamgongesha tena Bocco mpira kwenye mguu.
Penalty ile ndio maana unajua kuna wakati mwingine sorry, wachezaji wale wacheza miaka ya nyuma kidogo huwa wanawaambiaga wachezaji wa sasa hivi, nyinyi bwana hamna kitu bwana. Yaani ukiangalia ile penalty namna alivyoisababisha, ule mpira umepigwa, ukiutazama mpira unakimbia kutoka nje ya 18.
Yeah.
Beki ingawa striker yuko mbele, beki anakuja anaona kabisa huyo namna anavyokwenda na mimi nikimgusa utatengeneza contact ambayo huyu lazima ataenda chini.
Obstruction.
Wakati inachotakiwa pale ni kumpisha tu, kwa sababu yule striker ataenda kufuata mpira kule eneo la nje ya 18. Kwa hiyo unachoenda unaziba tu hivi. Lakini beki anakwenda analazimisha, wanagongana, anasababisha penalty. Mimi nilisikitika sana.
Unajua
Aina ya walinzi wetu tulionao.
Sana, nikasema yani beki huu mpira unakokwenda hauna madhara. Unatengeneza contact ya nini?
Mpishe, nenda mkakutane kule pembeni, afu kunyuma tu anakuja wana cover.
Lakini Luambano huwezi kushangaa aina ya defenders tulionao. Mfano mrahisi ni Namungo alivyocheza kimataifa Luambano.
Tuna kazi kubwa sana.
Utakumbuka zilipatikana penalti 4 kama si 5 katika michezo takriban miwili au mitatu. Kwa aina ya mabeki tulionao.
Unajua, lakini pamoja na hilo, Priva, mimi napishana naye kidogo kwa sababu Simba ni product ya misimu minne ya Champions League.
Kwa hiyo ndo mabeki wafanye tu makosa ambayo yanaweza yakazuilika.
No, simaanishi wafanye makosa. No, simaanishi wafanye makosa. Naongelea ukiongelea timu kama Namungo labda ama KMC walivyokuwa wanacheza kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Simba amepitia dhahama dhoruba yeye mwenyewe kwenye baadhi ya mashindano.
Au?
Umeelewa? Kwa hiyo sometimes unajua Alex, unaweza ukawalaumu sana mabeki, lakini baadhi ya vitu vinakuja with the experience. Yani baadhi ya vitu vinakuja kabisa with the experience. Yani ni kwenye kila kitu, kila kazi. Umeona? Yani vinakuja na experience kabisa. Na